Majonzi, huzuni, vilio vinatanda katika jiji la Uingereza baada ya rais wa Marekani kumchokoza kiongozi mkuu wa Pakistan. He, ehe, okay, hiki ni kigongo kikali sana ambapo leo nakutazamia au nimekuletea ili uweze kujifunza jambo. Je, nani mkorofi kati ya Pakistan na Marekani? Movie hii ni nzuri sana japokuwa michezo ni ya muda mrefu sana. Itizame review yake alafu tuachie maoni yako sasa. Katika mji mdogo nchini Pakistani kulikuwa na familia ya Aamir Barkawi wanafanya sherehe ya kuwa katika kijana wao akiwa anaoa, lakini ghafla sherehe inabadilika kuwa majonzi baada ya mlipuko kutokea katika huo ukumbi ambapo kuna drones Marekani zimetumwa kwenda kuiangamiza hiyo familia. Aamir Barkawi anasikitika na kuanza kuumia katika nafsi yake. Wiki chache mbeleni kuna viongozi wakubwa duniani wote wamekutana katika mji mmoja, alafu ghafla mji huo unageuka kuwa uwanja wa vita ndani ya dakika chache tu. Ili baada ya kifo cha waziri mkuu wa Uingereza, ambapo marais na viongozi wakubwa wa mataifa mbalimbali walikusanyika jijini London kwa ajili ya kushiriki kwenye mazishi ya kiongozi mwenzao. Lakini siku hiyo iliyotarajiwa kuwa ni siku ya huzuni na faraja, ghafla inageuka kuwa siku ya taharuki baada ya magaidi waliopanga kuwa viongozi wote kuvamia mji huo. Wakiwa kwenye ardhi ya kigeni, kila kiongozi analazimika kujikomboa na kuokoa uhai wake yeye mwenyewe. Yani, wewe ni mgeni alafu unaona mwenyeji amepoteza dira. Je, utajitetea vipi? Kazi kwako. Hapo ndipo Mike Banning, mlinzi wa usalama wa taifa la Marekani, anaanza harakati za kuokoa maisha ya POTUS, yani President of United States of America. Dhamira yake ni kumtoa rais wa Marekani kwenye jiji la London lililogeuka kuwa ghafla uwanja wa mapambano, yani uwanja wa vita. Magaidi walikuwa wanaongozwa na jamaa ambaye anaitwa Aamir Barkawi, ambaye huyu aliuliwa mtoto wake wiki chache zilizopita. Lengo lao lilikuwa ni moja tu, ni kumwangamiza viongozi wote watakaowaona mbele ya macho yao, lakini lengo kuu lilikuwa ni kumkamata Benjamin Hasha, rais wa Marekani, na kumwangamiza live, yani mbele ya kamera. Barkawi kaja kulipa kisasi, ikiwezekana kumuua rais mbele ya kamera ili dunia nzima ishuhudie. Karibia asilimia 70 mpaka 80 ya magaidi walioelekezwa kumtafuta rais wa Marekani, huku asilimia 20 na 30 zilizobaki wakiwainda viongozi wengine waliohudhuria huo msiba. Hii ni miongoni mwa filamu kali sana na action nzuri sana kwamba ya mapambano, ambapo ukitafuta basi utaweza kuenjoy sana. Movie inaitwa Londonhasfallen ya mwaka 2016 rais, ambapo ni bonge moja la movie ambapo huyu mtaalamu ameweza kucheza sana. Mike Banning amecheza filamu hii nzuri sana. Unachotakiwa ni kuweza kuitafuta movie hii na kuweza kuenjoy sana, kwa sababu ni movie kali amazing sana. Jina langu naitwa Bongo Tech 255 kwa masuala mbalimbali ya teknolojia, kuna nyepesi kabisa ya Excel. Sio kwenda kutufollow, kuna like, kusubscribe, kucomment na kushare ili uweze kujifunza nasi. Asanteni na kutakia siku njema.